Hello, mambo vipi? Tunajua kwamba ni siku nyingine tena ambayo wewe kama mwanafamilia yetu ya Elly Media umejiandaa sana kupokea taarifa zetu za hapa na pale ambazo tunazidi kusogezea kila siku, yani kila dakika, kila sekunde ya kama unavyofahamu bana, hatunaga kazi chafu, lakini leo tumekuja na kazi mbalimbali ambazo tumeziandaa kwa ajili yako au taarifa mbalimbali ambazo tumeziandaa kwa ajili yako ambazo zinahusu mastaa ambao unazidi kuwafuatilia wewe kama mtu ambao unazidi kufuatilia sana sana, tunasema mastaa hao ambao wanazidi kutrend hasa katika mitandao ya kijamii kwa maana social networks, au sio bana?
Yeah. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Bana, leo tuko na taarifa ya, kabla tujaingia kwenye taarifa yenyewe, nipo na mwanadada mwingine hapo ofisini ambaye tutapiga naye story juu ya taarifa ambazo tumekuletea hapa mpaka pale ambapo sisi tutakwambia kwamba sisi na sign out pale, au sio bana?
Yes.
Nianze kwa mambo vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Yeah.
Comment ça va? Haya bana, comment ça va? Ça va bien. Lakini ni tunasema kwamba sisi sasa hivi tushahamia kwenye Ufaransa, tunajua kwa mna mwingine tunaweza tukasema comment ça va au ça va bien, lakini kama hujui unasema namaste au ni yao, au unaweza ukasema namaste, habari gani na mambo mengine hayo.
I see. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Ça va bien. I see. Yeah. Ah, we nawe jamani.
Haya bana, taarifa tulionayo ni mtu mzima Harmonize amefanya nini?
Sawa. Sawa. Yeah. Yeah.
Amemfanyia balaa mtu mzima au mwanadada mwenye shepu matata hapa Bongo Tanzania, kama unamfahamu kwa jina la POSHYQUEEN.
POSHYQUEEN. Yes.
Tunafahamu ni mtu ambaye amedeti muda hivi toka achane na Kajala, umeona, au anaweza kusema ni mtu ambaye mtu na mpenzi wake kwa sasa, ambao tunafahamu kwamba ni mtu na mpenzi wake, kwamba sasa ni taarifa ambayo tumeipata ya kushtukiza inamhusu Harmonize kwamba amemfanya balaa, yani tunasema amemfanyia balaa, yani alichomfanyia si ni kitu kizito, yani muhtasari ndio hivyo, muhtasari wa taarifa yetu ndio yuko hivyo kwamba Harmonize amemfanyia balaa mtu mzima au mwanadada wanamuita POSHYQUEEN.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa. Yeah. Kitu kizito au? Yeah. Yes. Yeah. Yeah. A Posh Queen.
Yeah.
Yeah.
Kabla hajaenda mbali kwanza stori za kupiga hapa na pale, nitakujulisha wewe usio na wasi, nitakujulisha pale kwamba ni kitu gani ambacho amefanya, kitu gani ambacho tumeona amemfanyia POSHYQUEEN na POSHYQUEEN amereact vipi au amechukua maamuzi gani, amechukua hatua gani kwa kureply au amemrespond vipi kwa mtu mzima Harmonize, kama unavyofahamu kwamba bana Harmonize kama unavyofahamu kwamba yani tuanze mbali kabisa kabla hatujafikia kwenye taarifa yenyewe, tuanze mbali kwamba bana tunafahamu kwamba Harmonize sasa ni mtu ambaye anazidi kukiri au tunasema anazidi kufanya vyema kabisa, hasa katika ngoma ambazo anazidi kuzitoa tunavyofahamu bana, tunajua tena kwamba tunaona kwamba ni Harmonize ni mtu ambaye anazidi kutisha day to day kama baada ya siku na siku, kama ninavyofahamu ametoa ngoma nyingi ambazo nyingi wewe ambazo unazifahamu ambazo zinazidi kutrend hivi karibuni, ambazo zinazidi kutrend kama zipi hizo?
Yes. Yeah. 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 Yes. Yeah. Kweli. Yeah. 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 Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Tumeiona ngoma ya Sensema,
Sinsema akiwa na mtu mzima Rayvanny, au sio?
Rayvanny. Yes. Na nyinginezo nyingi.
Sherehe unaona la way ambazo zinazidi kutrend akiwa na mtu mzima Marioo, umeona akiwa na nini na ngoma ambazo ngoma nyingi tu ambazo zina trend kwa sasa, na pamoja na ngoma ya Dharau ambayo inazidi kutrend sasa katika mtandao wa YouTube na Ibra ya ngoma ambayo imefanya vyema kabisa kutoka kazi nzuri kutoka Konde Music Worldwide ambao wameifanya au wameitengeneza wao wawili na wametisha kinoma noma.
Yeah. Yeah. Vitu kama hivyo yani. Yes. Yes. Kuna ngoma nyingi. Yes. Yeah. Akiwa na nani huyo Ibra. Yeah. Yeah. Kweli. Yes.
Bana, unafahamu kwamba Harmonize kwa sasa ni mtu ambaye anazidi kuongeza followers kwa day, yani siku tu siku zinavyozidi kwenda, kwamba tunaona kwamba yani mpaka sasa tunavyoongea hapa ni mtu ambaye ana takriban tuseme followers ya 10.4M kama sikosei hivi, ina range kwenye milioni 10 na pointi 4, yani kwa maana ya 400,000 na ushee, yani watu kama zaidi ya hao ambao nimekutajia wanazidi kumfollow na kuangalia events ambazo Harmonize anazidi kuzipost au anazidi kufanya kupitia mtandao wa Instagram account yake, au si unavyofahamu kwamba Harmonize bana amezidi kutisha akiwa na kupitia Instagram account yake akiwa na Post kama za 161 hivi.
Yes. Yeah. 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 Yes. Kabisa. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Kweli. Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Ameposti kama 161 na kuendelea, zaidi ya 161, kama sijui mpaka sasa ameposti ngapi, lakini mwisho ni leo ambayo jioni ambayo nilikuwa nimeangalia kwamba ni 161, huku akifollow watu kama takriban 60 hivi.
Yes. Yeah. Yes.
Yeah. Kama unavyoona kwamba ni mtu ambaye anazidi kutisha bana, kwa nini kama sikosei ni mtu wa pili mwenye followers au msanii wa pili mwenye followers wengi hapa Tanzania, akitoka mtu mzima Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz, ya Simba kutoka Mbuga hata Ndale kule.
Yeah. Kweli. Yes. Yeah.
Ya ye anafata yeye
Anafuata Harmonize.
kwenye followers.
Yes.
Lakini taarifa ambayo unayo kutoka hapa ni kwamba Harmonize amemfanyia balaa POSHYQUEEN. Ni balaa gani hilo?
Yes.
E bana, balaa ni zito, nikwambia kwamba ni zito, we nielewe kwamba balaa ni zito ambayo yani tunashindwa hata sisi tuanzie wapi kuelezea kwamba ni namna gani tutaweza kuelezea ni balaa gani ambayo inaenda kumtokea POSHYQUEEN au ni event gani ambayo Harmonize ameamua kuweka wazi kupitia, yani ameweka public kwa wananchi kwamba yani kumuonesha POSHYQUEEN.
Kabisa. Yeah. Kweli. Yes. Da.
Lakini tunafahamu kwamba si watu wengi kwamba kitu kizito ambacho kimemkumba POSHYQUEEN
Yani. Yes. Kitu kizito kabisa hicho. Na yeah. Na Harmonize.
na Harmonize.
Yes.
Lakini tunaona kwamba ni watu ambao walikuwa wanazidi kutrend hasa katika mitandao ya kijamii, na session zilizopita tulikuwa tunaongelea kwamba hata wasanii ambao wanazidi kujua mahusiano zaidi ya muziki ni Harmonize, ambaye alitangaza hata kwamba anaenda kumuoa mpaka akampeleka kwa ndugu zake, umeona, akampeleka kwa nani yake, ndugu zake, wazazi wake kule.
Yeah. Yes. Kweli. Kabisa. Yeah. Kwa wazazi ndio tumeliona hilo.
Umeliona hilo na pia tumelizungumzia kwa undani kabisa.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa sasa nisijue ni jambo gani ambayo nitaenda kumkumba Harmonize baada ya yeye kufanya maamuzi ya namna hiyo kwa mtu mzima POSHYQUEEN. E bana, kaa chonjo hapo uzidi kusikilizia hapo, usikilizie nini ambacho kimemkuta POSHYQUEEN au Harmonize amemfanyia POSHYQUEEN, ambazo tutazidi kukuletea, yani session ambazo zinazidi kufuata.
Yes. Yeah. Kabisa.
Usikose katika session ambazo zinazidi kufuata, ni za moto kweli kweli.
Yes. Yeah.
Ila nikumbushe kwamba make sure kabla sijakwambia kitu hicho, ni make sure kwamba una like, una share, una comment pamoja na kusubscribe katika channel yetu ya Media ya kama unavyofahamu kwamba channel ambayo inazidi kukuletea makubwa kuhusu au inazidi kukuletea udaku special kwa ndani ndani kuhusiana na watu wazito ambao wanazidi kuyafanya mambo ya kisirisiri.
Elly Media. Yes. Yeah. Kabisa.
Sasa inakuletea taarifa nje nje, au sio bana?
Yeah. Yes.
E bana, sisi tunasema shout out sana kwa wanaozidi kufuatilia, hatuna la ziada. Nilikuwa na post data ambaye inazidi kuwakilisha sana. Ina sign na tuna sign.
Out.